PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Imeelezwa kuwa Tanzania imepiga hatua katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukoma uliokuwa tishio kwa miaka ya nyuma, ambapo kwa sasa kuna wagonjwa 1000 kutoka wagonjwa 40,000 waliobainika wakati ugonjwa huo ulipogunduliwa nchini miaka 1970. Hii ni Uhondo Online TV.
Hali ya ukoma nchini kwa sasa hivi inaridhisha sana. Tukizungumzia baada ya uhuru katika nchi yetu tulikuwa tuna ripoti cases zaidi ya 40,000. Kwa sasa hivi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu tunazungumzia idadi ya cases 1200. Kwa hiyo ni hali ambayo kama nilivyosema inaridhisha, na leo tumekutana katika mkutano wa wadau hapa wa ukoma nchini ili tuweze kupata taarifa ya matokeo ambayo kupitia consultant wa kimataifa wametusaidia kufanya review ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haijafanyika hapa nchini. Kwa hiyo tunayo mikakati ambayo kama nchi tunataka kwenda kutokomeza, kueliminate ugonjwa huu wa ukoma nchini. Kwa mikoa tunazungumzia ni district, wilaya 13 tu ndo ambayo sasa hivi imebaki na ripoti ugonjwa huu wa ukoma. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani kwamba ugonjwa huu umebaki eneo dogo tu la nchi yetu ambayo tunaweza tukautokomeza. Lengo letu kubwa ni ifikapo mwaka 2030 tuwe tumetokomeza kabisa ugonjwa huu wa ukoma nchini. Lakini kutokana na hali ya sasa hivi na ugonjwa kwamba hauko sana, tuna uwezo kwa jitihada zetu kubwa tukifanya tukautokomeza ugonjwa huu hata kabla ya mwaka huo wa 2030 haujafika. Serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu. Tunao mkakati wa kutokomeza ugonjwa wa TB ambao umeambatana na kutokomeza vile vile ugonjwa wa leprosy, wa ukoma wa mwaka 2020 2025. Mkakati huu ndio ambao tunautekeleza na ndio ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa wa ukoma. Katika mkutano wetu wa leo ni moja ya mkakati wa kuita wadau wote nchini, wadau wa kimataifa, ili tukae pamoja tuweze ku assess hali ya nchi yetu ilivyo na tuweze kupata matokeo ya fieldwork ambayo imefanyika, na kwa kufanya hivyo tutaangalia hali halisi na tutaboresha pale ambapo tunahitaji kuboresha ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu wa ukoma ambao kama nilivyosema hauko mkubwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa jitihada zetu tuna uwezo kabisa wa kutokomeza kwa kupitia mikakati yetu ambayo tunayo nchini. Hatuna uhaba wa dawa, tunazo dawa MSD. Kwa hiyo tumeichukua changamoto hiyo. Swala labda ni usambazaji, kuhakikisha haya madawa yaliyopo yanasambazwa sehemu ambazo kuna mahitaji. Kwa hiyo tumeichukua hiyo changamoto ya sehemu ambazo hazina dawa, tutazipeleka kwa sababu dawa zipo na hatuna changamoto ya uhaba wa dawa.
Hali ya ukoma kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ukoma umetoka kuwa tatizo la kiafya, la kijamii kwa Tanzania. Tukirudi nyuma miaka tuseme miaka ya uhuru, miaka 60 tulipokuwa tunapata uhuru, ukoma ulikuwa miongoni mwa magonjwa matano makubwa yanayoongoza hapa nchini. Lakini kwa sasa hivi ukoma ni miongoni mwa magonjwa ambayo tunasema Hayana tena kipaumbele, hayana tena umuhimu kwa sababu juhudi kubwa zimefanyika. Tumetoka nchi hii ilikuwa inaripoti visa vya ukoma zaidi ya 40,000 mwanzo baada ya kupata uhuru miaka ya 60. Sasa hivi tunapata wagonjwa 1000, 1000, 1200. Kwa hiyo hali ya ukoma imepungua sana. Lakini dhamira ya serikali ni kuona kwamba ukoma unaisha kabisa, yani tunafikia visa sufuri. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira yetu kubwa, na hizi juhudi zote tunazozitekeleza kwa sasa, kwa mfano unaona hapa tulikuwa tunaongea kwenye mkutano kwamba katika nchi hii tumefanya zoezi kama hili la kuita wadau kufanya tathmini ya kina. Hii ni mara ya tatu. Ilifanyika ya kwanza 1953, ya pili ilifanyika mara tu baada ya uhuru 1962, na sasa baada ya miaka karibu 60 tunafanya nyingine. Hii ni kwamba tunataka tunasema kick out, yani kuondoa kabisa ukoma nchini. Kwa hiyo tumeitisha mkutano mkubwa wa wadau ukiwahusisha wagonjwa waliopata ugonjwa, watu walioathirika na jamii zilizoathirika na ukoma, vyama na mashirika yanayojihusisha na mapambano ya ukoma na wadau wengine wanaoshirikiana na serikali katika masuala ya afya, pamoja na nyinyi wanahabari. Tumeitishwa pamoja ili tuweze kwamba sasa tujenge nguvu mpya kumalizia hii sehemu ndogo tuliyobaki nayo, kwa sababu hatutaki turudi nyuma. Katika zoezi hili la kujipanga kikamilifu kujielekeza katika miaka ya 2030 bila ukoma Tanzania, tumefanya tathmini. Wiki iliyopita wadau pamoja na timu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilitembelea mikoa 6, ikiwemo na Zanzibar. Kwa hiyo timu zilikwenda Zanzibar, hususan Unguja, tumetembelea mkoa wa Tanga, Morogoro, hapa Dodoma, Singida na Dar es Salaam, na hasa hasa katika manispaa ya Temeke. Na kwa nini maeneo haya yalitembelewa? Maeneo haya ukiondoa Singida ni maeneo ambayo yana wagonjwa wengi kwa sasa, ni maeneo ambayo yanapata wagonjwa wengi, na hapa Dodoma ni tuseme ni kama iko katikati. Kwa hiyo tulichagua maeneo ambayo yanapata wagonjwa wachache, maeneo ambayo kidogo iko katikati na yale ambayo yanapata wagonjwa wengi ili kuweza kwenda. Lakini katika zoezi hili vile vile ilikuwa ni kupitia sera za nchi, ilikuwa kupitia mikakati tuliyo nayo, mbinu na afua mbalimbali ambazo tunazitekeleza na kuona ulinganifu wetu kama nchi pamoja na malengo ya kidunia, ili mkutano huu unapokaa uweze kufanya mapitio. Kwa hiyo mkutano huu utapokea taarifa ya kile kilichopatikana katika tathmini hii, watachambua kutokana na utaratibu ulioandaliwa na ataweza kuchagua vipaumbele na kutengeneza dira mkakati ya kuvifikia hivyo vipaumbele vyote na kuweza pengine kufikia kama alivyosema mgeni rasmi kwamba inabidi tutengeneze njia bunifu za kutosheleza ili tufikie hili lengo la kuwa na visa sufuri vya ukoma kabla ya 2020. Na actually tunasema visa sifuri vya ukoma haimaanishi wagonjwa tu, ila inamaanisha vile vile na madhara yake. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa unaoleta ulemavu. Ni ugonjwa unaoharibu sura. Wengi wameutambua ukoma kutokana na kuharibika kwa sura kwa wale waathirika wa ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo tunasema tunapojitayarisha sasa kama taifa kukomesha kabisa ukoma, tunajitayarisha ya kuwa tunakomesha, hakuna wagonjwa wapya wa ukoma, lakini vile vile na madhara au athari zote zinazotokana na ugonjwa wa ukoma. Tumekuwa tunatumia mbinu nyingi kwa wakati mmoja. Utasikia kwenye hotuba ya mgeni rasmi amezitaja mbinu hizi. Tumesema hivi, tumeachana na njia ya kusubiri wagonjwa kuja wenyewe. Kwa hiyo tuna mbinu ya kuwafuata, yani kufanya uchunguzi wa ukoma Kaya hadi kaya, hasa zile ambazo ni hatarishi ambako labda wamepatikana wagonjwa. Alafu tumesema tunahakikisha wale wote wanaopatikana na ugonjwa wanawekwa kwenye matibabu, kwa sababu ukoma kwa historia yake na kwa elimu yake ni kwamba vimelea vya ukoma haviwezi kustawi nje ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo ukisha vikomesha kwenye mwili wa binadamu ni kwamba chanzo cha ugonjwa unakuwa umekomesha. Alafu vile vile tumeanzisha afua ya tiba kinga ya ukoma ambayo sasa tunajisukuma kuisambaza nchi nzima. Tunasema hizi mbinu hizi zinatusaidia, na tunayo chanjo inayopunguza au inayoongeza kasi ya tiba kinga ili iweze kufanya kazi. Hii ni huwa ni chanjo ya BCG, inapunguza makali ya ugonjwa wa kifua kikuu, lakini vile vile ina nafasi ya inapokuja swala la tiba kinga kuongeza kasi ya ufanyaji kazi wa tiba kinga kwa upande wa ukoma. Kuja swala la ukoma ukiongelea watoto, ugonjwa wa ukoma unachukua muda mrefu sana kujitokeza baada ya mtu kuambukizwa. Kwa hiyo tukiona ugonjwa miongoni mwa watoto tunajua kwamba bado ugonjwa ni mkubwa. Lakini kama alivyosema mgeni rasmi kwamba tumepiga hatua, tumepunguza katika miaka 20 iliyopita tumepunguza visa vya watoto kwa 50%. Hii inaonyesha wazi kabisa na ni dalili nzuri kwamba ugonjwa unapungua. Kwamba kule kusambaa kwa ugonjwa kumedhibitiwa. Kwa hiyo na watoto sasa wamebaki wachache. Kwa mwaka tunapata watoto mpaka 40 tu, na hao ni watoto chini ya miaka 15.
Ugonjwa wa ukoma umekuwa tatizo kubwa sana la kihistoria. Nafikiri hata sisi tunafahamu na tunakumbuka hata vitabu vya dini vimekuwa vikieleza eleza sana baadhi ya wagonjwa wa ukoma na namna walivyotengwa na shida walizokuwa nazo. Shirika la Afya Duniani toka mwanzo limekuwa likishirikiana na wadau na serikali zote pamoja na serikali ya Tanzania kupigana na ugonjwa huu. Na mpaka sasa kama mlivyosikia kwa wenzetu, nchi hii imefanya hatua nzuri. Sasa tunafanya nini kimataifa? Kimataifa tuna mikakati mbalimbali ya uongozi inayosaidia kuongoza nchi namna ya kukabiliana na ukoma. Nikizungumzia mikakati miwili mikubwa ambayo tulionayo sasa hivi, tuna mkakati mmoja ambao unaitwa National Leprosy Strategy ambao ni wa kimataifa. Wenyewe unalenga mambo makuu matatu. Kitu kimoja, tunataka kupunguza wagonjwa ambao wanagundulika na ukoma, lakini ukipata wagonjwa chini ya miaka 15 ina maana huu ugonjwa bado unaendelea. Kwa hiyo tunaangalia pia idadi ya watoto ni wangapi katika ugonjwa huu. Na kitu kingine tunachotaka kupigana ni kuondoa ubaguzi na kunyanyapaa kwa sababu ya ukoma. Sasa ukoma ni ugonjwa ambao kwa historia na hata sasa umeingizwa katika magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Haya magonjwa yako mengi, yako 20 kwa ujumla. Tanzania tunayo kama 10 na ukoma ni mmojawapo. Sasa mkakati mwingine tena mkubwa wa kuangalia haya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, ukoma ni mojawapo, na lengo letu ni kupunguza wagonjwa wanaokuja hospitali na ulemavu. Ukoma ukiacha kuutibu mapema, mtu analemaa kwa vidole, kushindwa kufanya kazi, kuumia, kupata vidonda. Sasa tunachojaribu ni kupunguza wale wanaokuja na ulemavu. Namna gani tunashauri serikali na nchi zote zifanye hivyo? Moja ni kupitia kuwatafuta hawa wagonjwa. Kama mnavyofahamu, nilivyosema, unyanyapaa, wagonjwa wengi wanajificha. Kwa hiyo kama tunaweza kufika kwenye nyumba zao na kuwatafuta na kujua huyu anaonekana anaumwa, huyu anatakiwa apate dawa. Lakini kitu kingine kinachotusaidia sana ni yule aliyeumwa, tunamtumia huyo kuangalia ndugu zake wa karibu ambao anaweza akawa ameshawaambukiza. Hiyo ni kitu kingine kikubwa ambacho tunaangalia. Na baada ya kuwapata hao, tunaangalia wapate tiba ya haraka, kwa sababu ukichelewa wanapata ulemavu. Na pia tunaangalia mahitaji yao mengine. Mtu akishaumwa anaweza akaendelea kushindwa kutembea vizuri, kushindwa kupata viatu vizuri, kuhitaji huduma za macho na mambo mengi ya ulemavu. Hayo pia ni eneo ambalo tunalitazama. Kwa hiyo huu ndio mpango mkuu wa kuangalia tunapunguza ukoma, angalau tufike angalau mtu mmoja kwa watu milioni ili ile namba ipungue. Na kwa namna hiyo sasa mikakati tunayoitazama sasa hivi Tunavyofikiria kufanya haya mambo, tunaangalia mambo matatu. Kimoja, tuweze kuboresha huduma ambazo ni za utendaji, lakini pia tuweze kuboresha ushirikiano kati ya afya na sekta zingine ambazo sizo za afya, na cha mwisho ni kuhakikisha nchi zinafanya maamuzi na kuwa mstari wa mbele kushughulikia magonjwa haya zenyewe, zikishirikiana na wadau, lakini zikijua zinataka kufanya nini na kuboresha kitu gani. Nashukuru sana. Hiyo ndiyo mipango mikubwa ya kimataifa katika kuboresha eneo hili la ukoma. Tunachoomba, tunafahamu kwamba magonjwa yako mengi pamoja na milipuko kama tunavyosikia kwa sasa hivi. Tunachoomba ni kwamba haya magonjwa tunayoweza kuyapunguza na yana namna zake na mbinu za kupunguza, tuyapunguze kwa kasi, ili angalau yale ambayo yanazidi uwezo na yanatupata bila kutarajia tuweze pia kuyafanyia kazi tukiwa na afya nzuri na tusio na ulemavu na wenye uwezo wa kujenga taifa na dunia kwa ujumla. Katika dunia ni tatizo, wagonjwa wamepungua sana chini ya milioni 10, lakini ukija kwa Afrika wagonjwa ni wachache ukifananisha na nchi za Asia, Uhindini na sehemu nyingine, bado ukoma uko juu. Lakini bado katika Afrika Tanzania ni katika nchi 17 ambazo bado zina ukoma. Kwa hiyo swala la ukoma bado linaendelea. Kwa juhudi nyingi zilizofanyika kihistoria, nchi nyingi zimeweza kupunguza ukoma. Kama Tanzania imeshaweza kufikia lengo la kupunguza ukoma kinchi, lakini bado ukiingia vijijini unakuta wagonjwa. Kwa hiyo kidunia ukoma umepungua. Afrika yote hamna nchi ambayo iko na wagonjwa wengi ambao sisi tunaita elimination, umeweza kuutoa kiasi gani. Lakini hata hivyo ukiingia chini unakuta wagonjwa kwenye sehemu mbalimbali za nchi, na katika nchi 17 Tanzania ni mojawapo ambao bado haijaondoa ukoma. Kwa hiyo hatuwezi kupuuzia na kusema kwamba ukoma sio tatizo la kidunia ambalo tunaweza tukalipuuzia hata sasa.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.